Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tukiendelea na halaka yetu ya tatu kama sijakosea, au halaka ya nne afwan, ya kitabu cha At-Tuhfatu Saniya, sharh ya Muqaddima ya Ajurumia. Tumefika anwa'ul kalami baada ya kusoma mlango wa kwanza muqaddima na kusoma mlango wa pili ambao kwamba ni alkalamu huwa al-lafdhu al-murakkabu al-mufidu bilwad'i. Tukapata halaka mbili ambao kwamba tukaelezea vifungu viwili al-lafdhu na al-murakkab, kisha ingine tukaelezea al-mufidu bilwad'i. Leo tuko katika mlango unasema anwa'ul kalami, sampuli za maneno. Asema mtunzi Ajurumia, asema qala wa aqsamuhu thalathatun, amesema mwenye Ajurumia wa aqsamuhu thalathatun, vigawanyo vya maneno ni vitatu. Ismun wa fi'lun wa harfun jaa lima'nan. Qala wa aqsamuhu, wau ni istinaf, yani maneno mapya yaanza haya, wau lilistinafi. Aqsamuhu ni mubtada, sawa, wa huwa mudhafun wal hau dhamir muttasil mabni ala dhammi fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Wa aqsamuhu thalathatun ni khabaru almubtada marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Ismun waweza kuribu ni badalul ba'dhi min alkulli, au waweza kusema pia ni badalul mufassali min mujmali, zote waweza kuribu vile unavyotaka mwenyewe. Wa fi'lun ni ma'tuf, sio wao harfu atf. Wa fi'lun ni ma'tuf ismun, wal ma'tufu ala al marfu'i marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wa harfun pia ni ma'tuf ya fi'l marfu' jaa li ma'na, jaa ni fi'l madhi, faili yake ni mustatir jawazan taqdiruhu huwa yaudu ila harfun hapo. Kwa hivyo jaa, hiyo harufu imekuja limaana, lamu ni harfu jarri, maana ni majrur billam alamat jarrihi fathatun muqaddaratun ala alalifi almahdhufati liltiqai sakinaini maana min dhuhuriha at-ta'adhur. Irabu maarufu, irabu pesi. Kwa hivyo wau ni istinaf, na hii ni istinaf bayani. Nini maana istinaf bayani? Kwanza maneno ni mapya. Istinaf bayani ni kuja jumla ikawa ni mpya, lakini ile jumla imekuja kama ni jawabu la suali ambalo kwamba limejiunda nyuma. Baada ya kuzungumza alkalamu huwa lafdhu almurakkabu almufidu bilwad'i, ni kana kwamba katika akili zetu zikajengeka swali, sasa maneno yanaundikana nini? Au maneno yako vigawanyo vingapi? Ni kama kuwa umejiuliza bima yatarakabu alkalam au bima yataalafu alkalam, maneno yaundikana kitu gani? Akasema waqsamuhu thalatha, ndo wao ni istinaf bayani. Usikia istinaf bayani ni maneno mapya ambayo kwamba yamekuja ni jawabu ya swali ambayo kwamba limejiunda kupitia maneno ya nyuma. Wa aqulu, sharehe mwenyewe mwenye sherehe asema al-alfadhu allati kana al-arabu yastamilunaha fi kalamihim, matemshi ambayo kwamba walikuwa Waarabu wakiyatumia katika maneno yao, wanukilat ilaina anhum, na yakanakiliwa kuletwa kwetu kupokewa kwa Waarabu. Fanahnu natakallamu biha fi muhawaratina wa durusina, sisi twazungumza kutumia hao maneno biha katika hiwari zetu, yani maanake majibizano ya maneno yetu na katika darasa zetu. Wanaqrauha fi kutubina, na twasoma katika vitabu vyetu kama hichi kitabu ambacho kwamba tunasoma haya maneno tunasoma. Wanaktubu biha ila ahlina, na twawaandikia ni barua watu wetu, wa asdiqaina, na marafiki zetu. La yakhlu wahidun minha an yakuna wahidan min thalathati ashya, hayafaraghiki Moja kutokana na hayo maneno tunayotumia, an yakuna, kuwa wahidan ni moja, min thalathati ashyaa, kutokana na mambo matatu. Maneno tunayotumia, tunaozungumza katika majibizano, tunaozungumza katika darasa zetu, tunaoyaandika katika vitabu vyetu, tunaoandika barua kupelekeana kwa marafiki au kwa jamaa zetu, familia zetu, ni moja katika mambo haya matatu. Alismi, yani min thalathati ashyaa, uweza kusema alismi ambapo kwamba ni badali ya hapa, ama uweza kusema alismu ambapo kwamba ni huwa alismu wal fi'lu, kama ikawa ni khabari ya mubtada mahdhuf. Sawa. Sasa alismi wal fi'li wal harf, maneno lazima yasimame kwenye sehemu tatu hizi, na ndio maana Ibn Hisham akasema almaani thalathatu, maneno yako sampuli tatu. Maneno imma dhatun wa imma hadathun wa imma rabitatun. Maneno imma ni dhati ya kitu, kalamu, kitabu, kichongo, Ali, Muhammad, Suleiman. Umeona? Imma dhati wa imma hadathun, imma ni tukio, ameenda, yuaenda, enda, amekula, yuwala, kula, ima ni tukio. Wa imma rabita, ima ni kifungamanizi. Rabita ni kitu ambacho kwamba ndo chenye kuunganisha vitu viwili. Sasa dhat huwa ni ismu. Tukisema maneno imma ni dhati, maana yake itaingia ismu ndani yake, sababu ismu ni dhati, sio? Au ni hadath, ni tukio, ndio itaingia fi'li na vigawanyo vyake. Au ni rabita, chenye kuunganisha baina ya vitu viwili, ndani yake kutaingia harfu. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana. Amma lismu, ama jina. Amma lismu, mwenye sherehe asema ama jina fi lughati, katika lugha, fahuwa ma dalla ala musamman, ni kitu ambacho kwamba kimejulisha chenye kuitwa. Kama nikisema kitabu, wewe wajua ni jina hii. Nikisema meza, wajua ni hii. Nikisema madrasa, wajua ni jina la kitu fulani. Nikisema simu, wajua ni jina la kitu fulani. Tumefahamiana. Amma lismu, na hapa tutatanabahisha kitu katika kusoma min al-akhta'i shai'a, miongoni mwa makosa ambayo kwamba ameenea, utakuta mtu usema amma al-ismu, amma al-ismu biithbati al-hamzati. Watu wengine usema amma al-ismu, na usawa katika lugha ya Kiarabu ni kusoma amma al-ismu, kwa sababu ismun hii hamza yake hapa ni hamzatul wasli, si hamzatul qat'i. Na hamzatul wasli wakati ikitanguliwa na kitu lazima uipite. Mfano mimi nitasema alhamdu, alhamdu, mimi natia hamza pale alhamdu, naanza hivyo kwa fataha. Lakini leo nitatia wao, natakupita nitasema walhamdu, ile hamza sihitaji kwa sababu ni hamzatul wasli. Nafikiri ni mambo maarufu yajulikana. Sasa ismun hii hamza yake ni hamzatul wasli, si hamzatul qasr, and hamzatul qat'i. Ina maana nikianza na kitu nyuma lazima ile hamza niipite, nisiitemke, iwe ni silent. Kama katika Al-Qur'an Al-Karim, sisi ukisoma katika Qur'an bi'sa lismul fusuq, bi'sa lismu, husemi bi'sal ismu. Chunguza katika Qur'an tusome kila siku bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, hatusemi bi'sal ismu. Hamza huithibitishi kwa sababu ismu ni hamzatul wasli na tayari umeunganisha kitu, itabidi usiitemke, ndio husoma bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman. Na kwa hiyo ndo maana hata Hariri alipokuwa azungumzia masala alatu taarifi katika Mulhatul I'rab akasema nini? Wa alatu taarifi alfa man yurid ta'rifa kabdin mufhimin mubhamin qala al-kabid. Wa alatu taarifi alfa man yurid ta'rifa kabdin mubhimin qala al-kabid. Kisha sema wa qala qaumun innaha al-lamu faqat idh alifu al-wasl mata tadruj saqat. Mafahamiana? Akasema wa alatu taarifi, ala ya taarif ile, wa alatu taarifi ni al, wa alatu taarifi al. Faman yurid taarifa kabdin mubhamin qala al-kabid. Mtu yoyote akitaka kufanya taarif kabd, kabidun ini lolote, lakini usema al-kabidu huwa ni ini maalumu. Rajulun ni mtu yoyote, lakini usema ar-rajulu huwa tayari ni mtu maalumu. Sasa alatu taarifi ni al.
Faman yurid ta'rifa kabidin mubhamin qala alkabid. Kisha Al-Hariri akasema waqala qaumun innaha lamu faqat, alatu ta'rifi pana qaumu wamesema ni lamu, si al, alifu haimo, ni lamu peke yake ndo alatu ta'rifi. Kwa nini? Akasema idh aliful wasli, kwa sababu aliful wasli ile hamzatul wasli mata tajruj saqat, muda yote unapopita ukaunganisha maneno saqat hupomoka. Kwa hivyo alatu taarifi itakuwa si al, itakuwa ni ile lamu, kwa sababu hii hamza ya hapa leo utaipita kwa harufu nyingine nyuma hupomoka. Kwa hivyo sawa ni kusoma amma lismu. Amma lismu, ama jina, fi lughati, katika lugha, fahuwa ma dalla ala musamman, ni kitu ambacho kwamba kimejulisha chenye kuitwa. Wa fi istilahi nahwiyina, na katika masikizano ya wanazuoni wanahau, kalimatun, ukisikia ismun ni kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha, kimejulisha maana ndani ya nafsi yake, walam taqtarin bizamanin, wala hakikufungamana na zama. Nahwu mfano, au nahwa wowote, unhu nahwa kadha au nahwu, sawa, au mfano Muhammadun, ama kusema nahwu Muhammadin ukaunganisha, wa aliyin wa rajulin wa jamalin. Haya yote Muhammad ni jina la mtu, Ali ni jina la mtu, rajulun ni jina la kitu, wa jamalun ni jina la kitu. Hujulikana ni majina ambayo kwamba yana musammayati zake zitu zenye kuamkuliwa ama zenye kuitwa kwa majina haya. Wa nahrin wa tufahatin, nahri ni mto, wa tufahatin wa laimunatun, umeona, wa asan, ndio tukasema nahwu, waweza kusema Muhammadun au nahwu Muhammadin, kusema mudhafu mudhaf ilayhi. Fakullu wahidin, kila mmoja, min hadhihi alalfadhi, kutoka na haya matamshi, yadullu ala ma'nan, yajulisha maana, wa laysa zamanu, wala haikuwa zama, dakhilan fi ma'nahu, ni yenye kuingia katika maana yake. Fayakunu isman, huwa ni jina. Tutaona kuwa imejulisha maana, yani julisha musamma, imejulisha musamma fulani, mtu mwenye kuamkuliwa, wala hatukukuta maana haya yamefungamana na zama. Kwa hivyo jina ni kilma chenye maana, kenyewe kina maana kwenye nafsi yake, wala hakikufungamana na zama. Tumefahamiana? Wala hakikufungamana na zama. Na ismu maana yake imetokamana na sumu. Baada ya kufahamu yote haya, ismu nini? Ni kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha walam yaqtarin bizamanin, au walam taqtarin ay kalima bizamanin, haikufungamana na zama, na imetokamana na asumu, kuwa juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile jina ndo linakufanya wewe udhuhiri, la kuweka wewe juu ili watu wakutambue. Leo mimi nitasema sijakuita jina lako, wewe bado uko chini. Leo nitasema Muhammadun, tayari nishakudhihirisha juu ili watu wafahamu nimemuita Muhammad. Ndio ikawa jina ismun imetokamana na asumu. Na hii ndio rai ya Albasariyina khilafan lilkufiyina. Watu wa Kufa wasema ismun imetokamana na sima, asimatu, alama, kwa sababu ndio alama yako. Na ushindani mkubwa ambao kwamba uko katika Albasariyin na Alkufiyin. Tukisema Albasariyun ni madrasa ya Sibawaihi. Al-Imam kama alivyosema Al-Imam Adh-Dhahabi, hujja al-hujja imamu an-nuhati wa hujjatu al-arab. Al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala akimtaja Al-Imam Sibawaihi, hujja wa Waarabu, Al-Imam Sibawaihi ambao kwamba amekufa mwaka 180, ambao kwamba jina lake ni Amr ibn Uthman, mwaka wa 180. Sibawaihi yeye na madrasa yake wasema ismun imetokamana na asumu, kuwa juu. Na dalili yao kubwa wasema ismun ukitaka kuifanya tasghiri wasema sumayun, kuonesha kuwa kuna wao imeondoshwa huko. Sumuun, sumayun, hii yeye haingelipatikana hapa, ni kuonekana kuwa kulikuwa na wao asili. Na watu wa Kufiyin ambao kwamba ni madrasa ya al-Imam al-Kisai, ambao kwamba ni Ali al-Kisai, wao wasema imetokamana na asima, ni alama. Al-Imam al-Kisai ni maarufu, na hawa ni watu wawili, Sibawaihi. Al-Imam al-Kisai alikuwa Kufa huku Baghdadi. Al-Imam Sibawaihi yeye ni mzawa wa biladi Faris Baydha huko na sehemu za Shirazi, sehemu hizo za huko. Na Al-Imam Sibawaihi na Al-Imam al-Kisai ni watu ambao kwamba ilitokea ushindani baina yao, masala maarufu yakiitwa al-mas'alatu az-Zumburiya.
Na al-Imam al-Kisai ni Ali. Al-Imam al-Kisai ni imamu katika lugha, ni hujja na ni imamu katika al-qiraat kama ambavyo kwamba ni maarufu. Al-Imam al-Shatibi akisema wa amma Ali fal-Kisai na'tuhu lima kana fi al-ihram fihi tasarba la rawa laythuhum anhu Abu al-Harith ar-Ridha, kisha akasema wa Hafs huwa ad-Duri wa bidhikri qad khala, kama ilivyokuja katika nadhmu al-qiraat al-Imam al-Kisai. Kwa hivyo al-Imam al-Kisai ni mmoja katika mashekhe wa qiraat ambao kwamba wamepokewa na watu wawili kama hivyo tulivyotaja kwenye beti, na pia ni imamu katika lugha na miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa katika lugha ni al-Imam al-Farra. Tumemaliza, ilikuwa ni baadhi tu ya nukta ambazo kwamba tutataka kuziingiza ndani. Kwa hivyo jina ni kila kitu ambacho kwamba kimejulisha maana, kisha yale maana hayakufungamana na zama, ndio huitwa jina. Wa amma al-fi'lu, ama fi'li, fahuwa fi lughati, katika lugha, alhadathu ni tukio. Fi'li katika lugha ni alhadathu, tukio, na husoma kwa alfi'lu ambayo kwamba ni masdari, ambayo kwamba ni samai, na fa'lun ni masdari ambayo kwamba ni qiyasi. Kwa hivyo fi'lun ni tukio lolote, fa'lun ni masdari ya fa'ala yaf'ulu fa'lan, na ni ndo qiyasi. Tumefahamiana sio? Kama alivyosema Ibn Malik katika Alfia, fa'lun qiyasu masdari almu'adda min dhi thalathatin karadda radda wa fa'ila lazimu babuhu fa'al ka farahin wa kajawin wa katalal wa kashalal. Tumefahamiana sio? Kwa hivyo fi'li ni alhadathu, tukio. Wa fi istilahi nahwiyina, katika masikizano ya wanazuoni wa nahau, kalimatun dallat ala ma'nan fi nafsiha, fi'li ni kilma ambacho kwamba kimejulisha maana katika nafsi yake, yani kina maana. Waqtaranat bi ahadi alazminati thalathati, na ikafungamana na moja ya zama zitatu. Manake jina ni kitu chenye maana lakini hakifungamana na zama. Mimi leo nitasema Muhammadun, wewe wajua hii ina maana ya mtu fulani, lakini haina zama, haina hadhir, haina mustakbal, haina madhi. Lakini fi'li ni kitu ambacho kama ni kilma ambacho kimejulisha maana, lakini pamoja na kuwa zama zimeingilia ndani, zimechangia katika yale maana. Allati hiya almadhi, hizo zama ni madhi, zama zilizopita, walhali, zama za sasa. Hiya almadhi walhalu, kwa dhuma, hiya almadhi walhalu, khabari ya hiya, na walhalu ni maatufu ya almadhi, walmustaqbalu. Nahwu, mfano kataba, fa innahu, hi kataba kalimatun dalatun ala ma'nan wa huwa alkitabatu. Hii kataba ni kilima ambacho kwamba ni chenye kujulisha maana, nao ni kuandika. Wa hadha almaana, haya maana muqtarinun bizamani, ni yenye kufungamana na zama, almadhi, zama zilizopita. Nikisema kataba najua kuwa ina maana ya kuandika, na hapo hapo najua kuwa hili tukio la kuandika limetuka zamani kabla sijazungumza. Ndio akasema zama zitatu, almadhi walhal walistiqbal. Wa nahwu yaktubu, mfano wa yaktubu, fa innahu dalun ala maana, ni yenye kujulisha maana. Wa huwa alkitabatu aidan, ni kuandika vile vile. Yaktubu pia ina maana ya kuandika kama kataba, lakini tofauti yake nini? Kataba yajulisha azzaman almadhi, na yaktubu wa hadha almaana muqtarinun bizamani alhadhiri, imefungamana na zama za sasa. Yaktubu, yansuru, anusuru. Na asli ya fi'li ya mudhari ina maana ya hali asalatan, mpaka itoke kitu ipeleke kwa maana ya istiqbal. Fi'lu mudhari lau utasema yansuru, asili ya zama zake ni hali, mpaka itoke kitu ipeleke kwa zama za istiqbali. Kama mfano inge la nahia, mfano katika mfano useme la tansur akhaka, usimusuru ndugu yako. Hapo takuwa hii tansur imeenda kwa zama ya istiqbali kwa sababu ya lam. Ama Muhammadun yansuru akhahu ghadan, Muhammad yamnusuru ndugu yake, itakuwa ghadan, itakuwa ina maana ya istiqbali. Lakini leo mtu atasema yansuru Muhammadun akhahu alana, amnusuru Muhammad ndugu yake sasa. Hii alana ni taukidun lilhali, kwa sababu yansuru yenyewe asili ni kujulisha hali. Kwa hivyo madhi na hali, hali ni zama za sasa hivi zaendelea. Wa nahwu uktub, mfano uktub, uktub fa innahu kalimatun dalatun ala maana, ni kilima chenye kujulisha maana.
Wa huwa alkitabatu aidha, angalia zote ni kitaba, yajulisha kuandika. Kataba yajulisha kuandika, yaktubu yajulisha kuandika, uktub pia yajulisha kuandika, lakini kataba yajulisha kuandika na zama zilizotokea kuandika ni kitambo, yani maana yake zama za madhi. Yaktubu yajulisha zamanul hali, na uktub wa huwa alkitaba aidha. Wa hadha almaana muqtarinun bizamani almustaqbal, imeungana na zama za mustakbal alladhi ba'da zamani takallumi, ambapo kwamba ni baada ya zama za kuongea. Jamani, ndugu zangu, tutanabahisha kitu kimoja. Nikisema zaman ambapo kwamba ni mustakbal, haifahamiki kuwa fi'li ambapo kwamba nikisema hii yajulisha istiqbali haimaanishi kuwa kile kitendo lazima kitoke baada ya masaa 8 ama siku ya pili. La, ni kitendo ambacho kwamba chatuka baada ya wewe kuzungumza, baada ya wewe kuzungumza. Mfano, mimi nimeona kitabu kimeanguka chini, nikamwambia mwanafunzi khudhil kitaba, chukua kitabu. Khudh ni fi'lu amri, na amri ina maana istiqbali. Maana istiqbali nini? Maana yake baada ya kusema tamshi la khudh ndo kile kitendo fanyika. Mimi nikikwambia kul, baada ya kusema kul, kula, ndio wewe wala. Nikisema idhrib, pija, baada ya kusema idhrib ndio wewe wapija. Kwa hivyo ndio ukisikia zama istiqbali ni zama ambazo kwamba zatuka, lile tendo latuka baada ya wewe kuzungumza. Zamanul istiqbali haina maana lazima tu ukizungumza uchukue masaa 8 ama kesho mwambie mtu bwana, lakini hii inajulisha istiqbali wakati wa mbeleni huko. Haimaanishi wakati wa mbeleni. Istiqbali katika fiili maana yake ni tukio ambalo kwamba latuka baada zamani takallumi, baada ya zama za kuzungumza. Wa mithlu hadhihi alalfadhi, na mfano wa hizi haya matamshi, nasara wa yansuru wansur. Nasara fi'lu madhi, yansuru fi'lu mudhari, unsur ni fi'lu amri. Hii ni zama za madhi, hii ni hali, hii ingine ni mustakbal fi'lu amri. Wa fahima yafhamu wafham, wa alima ya'lamu wa'lam, wa jalasa yajlisu wajlis, wa daraba yadribu wadrib. Ametoa mifano mingi ya madhi na mudhari na amri. Walfi'lu ala thalathati anwa'in, fi'li iko vigawanyo vingapi? Vitatu. Sawa? Madhin wa mudhari'un wa amrun. Pana fi'lu madhi, fi'lu mudhari, fi'lu amr. Falmadhi ma dalla ala hadathin waqa'a fi zamani alladhi wa qabla zamani takallum. Ukisikia almadhi ni ambao kwamba imejulisha lile tukio ambalo kwamba limetuka fi zamani alladhi, katika zama ambazo kwamba kabla zamani takallumi, kabla zama za kuzungumza. Nahu kataba wa fahima wa kharaja wa sami'a wa absara wa takallama wastaghfara washtaraka. Zote hizi ni af'al ambayo kwamba ni madhiya, ni fi'li madhi ambayo kwamba zimejulisha kuwa lile tukio limetuka kabla mtu hajazungumza. Walmudhari'u ma dalla ala hadathin, mudhari ni ile ambayo kwamba imejulisha tukio yaqa'u fi zamani takallumi, latuka katika zama za kuzungumza, au ba'dahu, au baada yake, ikiwa mudhari imekuwa na maana ya istiqbali pale. Nahu yaktubu wa yafhamu wa yakhruju wa yasma'u wa yansuru wa yatakallamu wa yastaghfiru wa yashtariku. Zote hizi ni fi'il ambayo kwamba ni mudhari, zote zajulisha kutukia tukio sasa au baadaye. Wal amru, amri nini? Ma dalla ala hadathi, ni ile ambayo kwamba imetukia tukio, yutlabu husuluhu, hutakikana lile tukio lipatikane, baada zamani takallumi, baada ya zama za kuzungumza. Nahwu uktub, mfano uktub, wafham, wakhruj, wasma', wansur, watakallam, wastaghfir, washtarik. Tumefahamiana sio? Ya mwisho tukimalizia, wa amma alharfu, ama harufu, fahuwa fi lughati, katika lugha at-tarafu. Harfun ni hapa, umeona hapa pembeni hapa kwenye ukingo huu ndo harf, yani janibi shay. Harfu shay, yani maana yake ni ukingo wa kitu. Tamam? Katika lugha ni at-taraf. Wa fi istilahi nuhati, katika masikizano ya wanazuoni wa nahau, kalimatun ni kilma dallat ala ma'nan, kimejulisha maana fi ghairiha, katika isokuwa hizo. Maana yake katika, yani maana yake fi ghairiha, maana yake kuwa harufu haina maana yenyewe mustaqil, ni paka iungane na vitu vingine. Ndio maana Ibn Hisham akasema rabita, chenye kupoma baina ya mambo mawili. Maana yake fi haina maana mpaka ipate maneno mawili iunganishwe, ile fi ingie katikati, ndio ina maana ya dharfia.
Mfano dakhaltu fil baiti, ile fi haina maana mpaka ingie baina ya dakhala ingie na baiti, ndo nayo ipate maana ya dharfia. Tumefahamiana sio? Na harf iliyopendelewa hapa nini? Kwa nini aseme au harfun jaa li ma'nan? Nyuma kule waqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun jaa li ma'na. Kwa nini aseme harfun jaa li ma'na? Kwa sababu harufu ziko sampuli mbili, kuna hurufu almabani na hurufu almaani. Hurufu almabani ni zile harufu ambazo kwamba sisi tuaundia hivi vilma. Kama mfano rajulun, nimeunda kwa re na jim na lam. Re na jim na lam ni katika hurufu almabani katika kilma cha rajulun. Hurufu almaani ni zile harufu ambazo kwamba Waarabu wamezichagua wakazipa maana fulani ambayo kwamba hutenda. Kama mfano marartu bi zaidin, hii be hapa ni katika hurufu almaani, lakini bakrun, be ya bakrun ni katika hurufu almabani. Sijui kama tumefahamiana vizuri. Kwa hivyo au harfun jaa li ma'nan, hii jaa li ma'nan, jumla hii iko katika mahali ya raf'i, ni naati ya nini? Harfun. Kama tunavyojua aljumalu ba'da almaarif ni hali, aljumalu ba'da an-nakirati ni nini? Ni sifa au ni naati. Mambo maarufu katika nahau tutasoma mbele. Kwa hivyo harufu zilizopendelewa ni zile harufu ambazo kwamba wanazuoni wamezichagua ndio harufu za maana. Tumefahamu kina min, kina ila na zingine zote ambazo kwamba ziko. Sasa harufu katika wanazuoni wa nahau masikizano ni kalimatun dallat ala ma'nan fi ghairiha nahwu min, fa inna hadha al-lafdha, hili tamshi la min hili, kalimatun ni kilma, dallat ala ma'nan, imejulisha maana, wa huwa al-ibtida'u, ni kuanza. Kuanza ni vipi? Maana mfano mimi niseme kharajtu min albayti ila almadrasa, nimetoka kutoka nyumbani. Kwa hivyo ile min imejulisha ibtida'ul ghaya, maana yake imetuonesha pale mahali kulipoanza lile tukio la kutoka. Na ila almasjidi, ila ni intihaul ghaya, maana intihaul ghaya maana yake ila imetufahamisha ule mtoko wangu umekomea sehemu gani, ndo maana ya ila, maana yake yufidu lintiha, min yufidu libtida, ndo maana yake. Sasa sema kilma cha min kina maana ya ibtida, kuanza kitu sehemu. Wa hadha almaana la yatimu, haitimu hatta tadhumma ila hadhihi alkalimati ghairaha, mpaka ukusanye kukusanya na hichi kilima cha min kitu kingine. Fataqulu dhahabtu min albaiti, nimeenda kutoka nyumbani mathalan, mfano ndo itafahamika. Lakini min kama min peke yake haina maana yote. Si kama Muhammad. Muhammad kama Muhammad mwenyewe ina maana ni jina la mtu. Dharaba kama dharaba yenyewe ina maana ni kupiga, maana yake amepiga. Lakini min kama min mwenyewe hana maana mpaka aingie katika vombo viwili, iwe ni rabita kufunganisha baina ya huyu na huyu, ndio ipatikane maana ya harfu. Kwa hivyo harfu ni kilima ambacho kwamba kina maana, lakini maana yake hutekeleza kwa watu wengine, yeye mwenyewe hana maana katika dhati yake mpaka akutane na wengine ndo awapatie. Kwa hivyo hapo utaona pana amthila za ismu na pana amthila za fiili, pana na amthila za harfu. Nafikiri hapa takuwa tumekomea. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose kufuatilizia na kitabu chako na kusambaza linki yetu ya chaneli yetu hii ili wengine pia wapate faida au watu waone, tuonekane yale makosa yako wapi ili turekebishwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.